Wanamfananisha Chama na vitu vyao waache. Mwenyezi Mungu anaona. Ukiwa unakuwa unaongea matusi na unaongea unakufuru Mungu utapazwa. Inaweza gorofa likadondoka, we unaongea kufuru likakudondokea.
Lakini Mzaramo, unataka kuniambia Pacome hajui kabisa kweli?
Waache. Usimfananishe na Chama. Chama alianza kufananishwa na Kisinda, Aucho, Aziz Ki, wote hao wamevunja ungo. Wote wamevunja ungo. Faisali, kiungo wa sukari. Wakaja sasa hivi wakamuiga yule kiungo wa gereji mpya alotoka kwetu, yule wa trip shamba, trip gereji. Walimuiga na yule kote walimuiga, lakini haiwezekani. Leo Chama kadhihirisha kwamba hatakiwi kuimbwa na yoyote. Katika mechi umeona kipindi cha kwanza tu assist zake tatu, lakini pia bila ya assist alikuwa anawafanya kama anacheza na watoto ambayo wananyonya. Atakayekuja anamfanya anavyotaka, anamfanya. Kuna kipindi alianzia katikati kuwakokonoa mpaka kwenye kwa kipa, ngoma ikagonga nguzo. Kwa hiyo ina maana vitu hivi vya Chama ni vikubwa, hivi vitu ni vikubwa.
Kwa mletewe hawa.
Yule ndio nawaambia sisi yoyote hapa kwanza wao wenyewe watakubali, unadhania
Mletewe.
Mzaramo, ngoja niongezee moja la mwisho.
wao watakubali? Wao hawawezi kukubali.
Naomba hilo
Sio tutakayomkamata yoyote, tunamhitaji huyo, tuna deni naye sisi.
la mwisho nimalizie. Nimalizie mimi. La mwisho nimalizie mimi Mzaramo.
Ile kauli ya kocha wa Mamelodi kwamba haogopi kupangiwa na Simba ila anaogopa kucheza Benjamin Mkapa. Hiki ambacho kinafanyika kwa wageni wote ambao wanakuja hapa.
Anaogopa kucheza Benjamin Mkapa, sio na wengine, na Simba tu. Ukisema anaogopa, unajua huu uwanja wanaufanya wao watu wengine, ndio maana watu hawajapata pointi 9. Ili useme kwamba we kwa Mkapa kwako kunoko kukaja kuisalimiena kubuja kitali.
Asante Aristotle komesha baba.
Si hapa nyumbani ukija na nguo utaondoka uchi. Kwa hiyo ina maana kunuko kukaja kuisalimiena kubuja kitali. Si hapa kwetu nyumbani ukija na nguo zako utaondoka uchi.
Unarudi uji.
Na alafu siku zote kwenye mechi hizi za mwisho sie tunakuwa tumecharuka. Umeona? Tunakuwa wa moto kwa sababu si tunakwenda kwenye robo. Unajua hao mara ya kwanza walikuwa wanakaa sijui hawa mwaka robo mwaka robo, kumbe na wao walikuwa wanaitaka robo. Sema kuipata pale ndo nikaipata ile ngedere, sio kwamba hataki chai, pa kuipata mkaa atapata wapi? Moto, kibiriti, sukari wapi? Anaenda kula majani, ndio hawa.
Watalamba tu ya Zuchu.
Sasa ngedere kapata chai, ndo mwisho wa siku watu wanazimia baada ya kupata chai, kuionja utamu wa chai ukoje. Hawa ngedere wameonja utamu wa chai, lakini
Kwani furaha ikizidi kuzimia si kawaida?
sawa, lakini kaonja utamu wa chai. Tunaisema kwamba ngedere kapata chai, lakini mwanzo alikuwa chai anahitaji kuipata mtihani, kwa sababu mimi nikwambie, labda we umekaa barazani kwako na mwanao, kapita ngedere anaenda kununua sukari jirani, we utakubali? Hiyo yoyo utakayopiga si anarudi polini? Ndio ilikuwa hivi. Ndio maana nikikwambia ngedere sio kwamba hataki chai, kuipata ndo mtihani. Kwa hiyo hawa jamaa wamepata, basi tunaniu, lakini tunawaambia tu wameingia kwa bahati mbaya. Sheria ile ya makaratasi ndio imewaingiza pamoja, hawaitaki. Na kwa Mkapa sio kwao, kwa Mkapa kwetu sisi. Tukisemaga kwamba kwa Mkapa lazima uache pointi 9, Simba kafuzwa na pointi ngapi?
Dani.
9.
Dani.
Tumemtegemea mtu, tumekwenda kwenye sheria.
Wamezoea kulamba sukari ya Zuchu hawa.
Dani.
Yanga.
Isha na 13.